Mimi nimelima huko porini hapo nani Nyarugunga, nilikuwa na heka 20. Kipindi cha kupanda, imaliza kupanda mazao, walikuja wale jamaa tunawaita sisi magemu, kumbe walikuwa ni field force. Wao walikuwa wamevaa nguo za kijani, lakini kofia ilikuwa nyekundu. Sasa mimi sikujua ni gemu au ni watu gani hao. Watu wakakimbia. Mimi kwa vile mbovu wa miguu na mume wangu alikuwa amestaafu, ameshazeeka, hatukuweza kukimbia. Wakatukamata pale, walitupiga. Nilikuwa na nani pale nyumbani, maharage sijapanda gunia 5, wakapakia kwenye gari. Nilikuwa na muhogo gunia 10, wakapakia kwenye gari, wakazichoma. Walichoma, wakachoma na nani na vitu vyote vilivyokuwa pale. Nilikuwa naweka godoro pale, wakaingiza ndani wakachoma. Wakachukua gunia za mbolea gunia 10 wakazigawana pale pale. Nilikuwa na makuku pale 36, kila mtu alibeba za kwake, mwingine anapeka mke wangu, mwingine anapeka mume wangu, sijui nini. Sasa wakanianza sasa, mama leta hela, mama leta hela. Nikasema sina hela. Huna hela? Hebu vaa chupi, vaa tight, hela zote tight. Nikasema hapa siwezi kuvuliwa. Akamwita askari wa kiume yule mama, akaja yule mwanaume, nikamwambia we mama, mimi ananishughulikia hapa ni mwanamke, wewe mwenyewe hapo, wewe ndio stahili kunivua, sio yule askari wa kiume, wewe upo kwa ajili yangu. Yule baba akaogopa. Alipoogopa wakamwendea mume wangu, wakampiga, wakachukua vitu vile wakachoma. Hapo vile vitu mimi nilipata pressure pale nikazimia. Wakabaki wanampiga mume wangu. Baadaye nikapata fahamu kidogo, wamenizunguka, wakasema panda gari twende, panda gari twende. Wakatupandisha, tukaja. Tumefika njiani katikati ya barabara wakapaki gari. Wakasema hamna 500,000 hapa. Nikasema mimi nimesema sina hela. Huko tunakowapeleka mtajuta. Mnakujua tunakokwenda. Si tunaenda Kasulu, kwa tunaenda wapi? Tuende Kasulu, akaba hizo 500,000. Hata hakimu anaweza atazitaka. Mimi nyewe si wapi. Wewe mama ni jeuri sana. Tukaenda, gari kaongeza mwendo. Sasa umekataa? Haya twende. Sasa tukaona wakati gari haijaja mjini. Ikaenda pole na pole. Tumefika pale soko la Nyarugunga. Tukakuta mwenyekiti wa Nyarugunga ametusubiria pale. Akasema kwa nini nyinyi mnavamia kijiji changu hapa? Mimi bila taarifa. Akasema wewe mwenyekiti gani wewe? Hata muhuri hauna, eti una mwenyekiti una ofisi hapa. Wakatema choka mtandika mtandika akampatia kwa gari. Tukaenda wote huko hospitali eti Mgezi vile huko. Tulikuta hiyo sehemu wamepaki magunia ya watu pale. Watu wamekufa, wameshakufa wengine kama pale pembeni, maana kuwasogelea. Wako hoi. Wakatuambia shuka shuka, lalia tumbo, lalia tumbo. Kalalia tumbo. Sasa lalia tumbo, mimi yule mama kaja akasema wewe mama twende huko. Maana una pressure. Mnataka kwa mpiga mume wako ukiona utakufa tena. Akaniaminisha huko akatupeleka nyuma ya magari huko. Wakana magari mengi mengi kweli. Akampeka mama wangu sehemu ya peke yake, wakamwambia we baba, umemiliki bunduki. Maana umekataa kutoa hela. Tukapo toa hela umekataa, sasa unapata kesi ya bunduki. Tuambie bunduki umeiweka wapi? Mama akamwambia mimi tangu nizaliwe hii bunduki. Kama nikufa tu, siku zangu zimetimia tayari. Muniue tu. Walikuwa wameweka chini kifudifudi, wanapiga risasi pembeni ya kichwa chake. Nani bunduki ambayo haina risasi. Wanapiga wanapiga. Mimi kwa wako nificha kule nyuma ya magari. Nikasema huyu wameshamuua tayari. Sasa nikafanyaje ili niangalie bado yuko hai au ameshakufa huyu? Nikamwambia yule askari wa kike, sasa nataka kwenda kujisaidia haja ndogo. Haja ndogo tena. Haya. Akaja. Na mimi sasa nikasimama haraka haraka nikaenda ili kusudi niangalie kule jicho. Nikakuta kichwa anatikisa kichwa hivi. Yuko anapigwa, yuko anapigwa. Ilikuwa masaa ya saa 9. Tumepigwa pale na wanje tuwakuta pale wasukuma na ng'ombe wanachinja ng'ombe wawili wawili. Wewe kuku wetu mwenyewe leo walikuwa wameshagawana kana shoka kwake mwingine afanya nini wanajua wao. Basi wamempiga pale, walipo yule mwenyekiti walimpiga yule mwenyekiti, wakaona kifimbo za hazishiki, wakampeleka kwenye maji mle. Wakamruka mle mwenye maji. Wakamtoa mule, nguo zimeshika kwenye mwili, wakatandika vizuri. Walimtandika vya kutosha. Ilipofika saa 12 wakatulia kwenye gari, wakamrusha mule mwenyekiti alikuwa amesha nani, ameshaishiwa nguvu. Mungu mwenyewe yuko hoi na wengine walikuwepo wengi, tulikuwa tumejaa gari. Ile mizigo tulikuwa tunyang'anya yenyewe.
Walishusha pale pale na mizigo mingine mingi mingi tu pale. Ilibaki pale pale polini. Tukaletwa sisi hapo kituoni. Kwa kitoto apokelewa kwa mikono miwili na wale jamaa wa kituoni hapo. Na wakatuingiza mle ndani. Kama kesho yake tulizamaniwa tukatoka. Tulipozamaniwa siku ya tatu tumezamaniwa, niko nyumbani, mkuu wa wilaya alienda kule kule kwetu kule Kanyarugunga, akasema nyie wananchi palilieni, ili nimekwisha, wala hatarudia tena.
Mkuu wa wilaya Kasulu
Mkuu wa wilaya Kasulu wa kwetu hapa hapa,
anaitwa nani? Mkuu wa wilaya anaitwa nani?
mimi simjui jina, simjui jina.
Mwakisu.
Isaac Anthony Mwakisu.
Alifika pale akajiridhisha, akatuambia wananchi, hii haijirudii tena, palilieni mvune, mkishavuna tuonyesha mpaka hamna shida. Mimi baadaye nikuhangaika hapa na kesi tumefunguliwa hapo na mahakama ya wilaya kule, tumefuata kesi pale Mlimani safari tano, ya sita wakaifuta. Kila tukienda mahakamani walalamikaji hawaji. Walalamikaji wako wapi? Hawapo. Eti kesi walalamikaji wapo, tunaifuta. Tukasema sawa, sisi tunanyanyaswa, sasa tutaenda wapi? Basi hapo ikawa imeishia hapo. Sasa ilipoishia hapo, imefika muda wa kuvuna. Nimeenda kuvuna, kama sijaenda kuvuna, yule mwangu aliugua mapigo ya yule jamaa akamfoka uti wa mgongo, alipiga hadi akabonyea, akaingia kwa ndani, damu zilivuja. Tukampeleka X-ray hapo, wabingwa walikuwa wamekuja kumpima humu wote, ni giza, nyama zote zimejaa damu. Mara mademu hapa vidonge kameza, baadaye zihalisha zile damu na kuzitapika moja kwa moja kafariki. Baada ya kumzika mume wangu, nilikaa wiki hizo mbili, nikasema sasa muda wa kuvuna umefika, acha niende nikavune.
Mume wako alifariki.
Amefariki mume wangu, mtumishi kwa mwalimu amestaafu, ameniachia watoto 10. Basi mimi hapo niliporudi kuvuna sasa pale nimekusanya mazao yote mahindi, nikakongola gunia 100, nikawa nakuta gunia 10 za maharage, mihogo tena gunia 30, wakaja tena. Sasa ndio walikuja vizuri sasa.
Kwa akabeba tena.
Walibeba gunia 10, walichoma mahindi yote, wakachoma mihogo yote, karanga yote walichoma. Basi hapo niko kule sasa, sikuweza kupata pressure. Nilikuwa mzuri tu naweza kuangalia na kusikiliza kinachoendelea. Wakapiga simu, akaja mkuu wa wilaya, wala hakuja yeye, akamtuma katibu tarafa kwa baada yake, mwambie anazarua ameenda Dodoma. Akaja katibu tarafa, walifika pale wakarekodi mahindi amechoma pale, wakapiga picha. Watu wanarudi watampelekea mkuu wa wilaya, watumie msamia, sio wafanye nini, vyote hivyo walificha. Siku moja na mimi pale kwa Mbelwa, namwambia Mbelwa, picha zangu hujaziona? Akasema picha gani hizo? Siku wamekuja kupiga picha kwa niaba ya mkuu wa wilaya, hawajakutumia? Akasema hata hujanipa. Basi
Mama, sasa nataka tufupishe. Kwa hiyo kikaendelea nini sasa baada ya hapo?
baada ya hapo nilisubiri kama nilimwambia Mbelwa atusaidie, ndio siku amekuja uongozi hapo, nikaenda kusoma nisikia kama wataniita, sikuitwa.
Kwa hiyo ukizungumza mbele ya makamu wa rais, utakwenda kuzungumza mbele ya makamu wa rais, haukupewa nafasi.
Asikie tatizo langu. Ni watoto wanasoma sekondari, wengine wako vyuo Dar es Salaam, wengine Mbeya, wote na shida nao pale nyumbani.
Pole sana mama,
Nimekuwa sasa mtu anayefua nguo za watu wanataka kufua ili watoto wale.
pole sana mama, pole sana. Mama huyu ambaye alikuwa na uwezo yeye mwenyewe kulima, kupata mahindi yake, kupata maharage yake, kupata karanga zake, leo anaendesha maisha yake kwa kufulia watu. Badala ya serikali kuwapa nguvu watu, kuwaondoa kwenye dimbwi la ufukara, inawashusha kuingiza kwenye dimbwi la ufukara. Haya ni mambo hayakubaliki hata kidogo. Na mama, nataka kukuahidi, kesi yako nimeibeba mimi mwenyewe. Nitagonga kila mlango unaotakiwa kugonga mpaka upate haki yako, na tutataka hatua mahususi zichukuliwe. Mazao yako yaliyoporwa na kadhalika, ni lazima serikali ikufidie.
Uchunguzi kuhusiana na kifo cha mume wako ni lazima ufanyike, na ikigundulika kwamba wa askari vipigo vyao ndio vilipelekea mumeo kufariki, lazima hatua zichukuliwe. Sitalala usingizi mpaka nione haki yako imetendeka, kwa sababu tukitenda haki yako hamna mwingine atakayefanyiwa kama wewe. Tukikuacha ubaki unahangaika mwenyewe, watu wengine wengi zaidi watafanyiwa kama wewe.